Uswazi unalijua, mtani kwetu napajua, hatuishi sinza sinza pakishua, mtani kwetu gomvi tunanunua. Timbwili la uswazi unalijua, mtani kwetu napajua.
We mama! Mama! We mama!
Nini na wewe? Nini? Kitu gani? Huku nimevurugwa na unataka kunichanganya, unanitia nini tena?
Timbwili la uswazi unalijua, mtani kwetu napajua, hatuishi sinza sinza pakishua, mtani kwetu gomvi tunanunua. Timbwili la uswazi unalijua,
Kitu gani? Umenitoa huko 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 mpaka hapa. Unajua nimevurugwa kule kwenye mziki wa mizima. Bado naona nileta kuna nini? Bwana ongea, usiwe kama mtoto mdogo. Kitu gani lakini eh?
Sijui nikwambie, sijui niache, mimi mwenyewe hata sielewi.
Wewe usinifanye mimi nikapigwa stroke saa hizi. Umenielewa? Hebu niambie bwana nini? Unajua mwanzo nishachanganyikiwa. Kule mziki ushazimwa. Na wewe huku unanileta na sikuelewi ya Maila. Maila usinivuruge saa hizi nishachanganyikiwa hapa nilipo.
mapozi ameshabanwa, mke yupo tena, kisa na fedha mke wamemnyang'anya. Mbe amechanganya, kavuruga mada, mke yuko huku kumbe ameacha ndala.
Sikia mama nikwambie. Huyo mwanao King.
Mwanangu kafanya nini ndio useme basi? Eh? Uenda kupiga kofi kukate wenge. Niambie bwana nini?
King mama ndani hayupo.
Mara mtu kakabwa, mara mtu kaibiwa, wadangaji mpaka buku nanunua.
Unasemaje Maila? Yaani bi harusi hayupo.
Hayupo sasa mimi nimekutania.
Hebu twende kwanza.
Timbwili la uswazi, timbwili la uswazi. Timbwili unalijua, unalijua. Timbwili la uswazi unalijua, mtani kwetu napajua, hatuishi sinza sinza pakishua, mtani kwetu gomvi tunanunua. Timbwili la uswazi unalijua, mtani kwetu napajua, hatuishi sinza sinza pakishua, mtani kwetu gomvi tunanunua. Mara mtu kakabwa, mara mtu kaibiwa, wadangaji mpaka buku nanunua. Nduza mwizi kakabwa, nduza mwizi kaibiwa, madam Piki baka mwizi namjua. Wengine ndoa zao zinawaliza, wengine familia zinawaliza, wengine vikoba vikoba na kopa, mwisho siku wanajumiza.
Acha ujinga. Mbona unafanya vitu sivyo kabisa? Mbona tunadhalilishana? Wewe unataka mimi niishi bila ya amani humu ndani? Kila kukicha matatizo matatizo. Kwa nini lakini? Tena unapenda kunidhalilisha mbele za watu.
Kila siku watu wa kuambiwa nyie tu, kila siku. Kwa nini ambadiliki lakini? Yaani mpaka mniue yani ndio mridhike?
Kwa hiyo wewe utu uzima wote mnanidhalilisha, mnanidhalilisha. Haya, atubadilike, unataka tuwe na rangi gani? Kijani au nyekundu? Alafu amani unaoitaka wewe amani ipi? Eh? Ukitaka amani humu ndani, nenda kafanye kazi, acha kuwa tegemezi kwa dada yangu. Wewe vipi? Yaani mwanamke aende kwenda akatafuta ile akuletee. Umekuwa njiwa kuletewa hadi ndani au?
Kuwa na heshima basi.
Babu, ungetaka heshima yangu mimi usingeanza kwanza kunijibiza hivyo. Wewe una haki ya kupewa heshima wewe? Mtu mzima usiokuwa na haya, mjausho kwa mguu unatafutwa mjarana kuparamia vitu ambavyo havikuhusu. Umegume ushikana na mtume we.
Rahima, nini? Eh? Hiyo ni aibu. Alafu huyu ni shemeji yako, ni mfano kabisa wa baba yako. Unapaswa kumsikiliza anachokisema, ndio vizuri hivyo.
We koma koma koma. Tena koma koma koma. Kwanza hapa nani anaitwa Rahima? Eh? Hapa nani anaitwa Rahima? Alafu tangia asubuhi tupo kwa watu kwenu uondoke vipi kwani? Huyu kama baba yako mheshimu, ana uwezo wa kunizamii mwanamume asiokopa tena sasa mpana maokoto. We, kula tujigaramie wenyewe kila kitu. Kwanza nakushangaa sana wewe. Nywele zimekusaka huko Tanzania, mgonjwa ananili wa wazimu. Ongeni mambo ya maana. Kama mmeshinda mngepigana na mwanamume mwenzenu ili muonekane nani Simba nani Yanga.
Jamaa, hivi unajua mimi navurugwa au niko mvunguni?
Ai, upo mama.
Hivi Amaila wewe, hivi hujui kweli mdogo wako yuko wapi wewe?
Mama mimi sijui haki ya Mungu.
Mungu, yaani unajua nachanganyikiwa. Unajua nachanganyikiwa, yaani mzee liko naenda kunikuta mimi leo jamani, nafanya nini mimi eh? Hivi unajua navurugwa mimi jamani, hata sijui nifanye nini jamani. Eh?
Sasa mama ndio nakutoka kwenye shule kuleta huku kuambia kwamba angalia mwanao hayupo. Yaani mimi nimemtafuta kote mpaka chooni, huku juu mote huko nimemtafuta hayupo, mimi sielewi.
Hivi Kimu ana matatizo ya akili au ana shida gani yule mtoto jamani eh? Hivi wewe hujui kweli mienendo yako mdogo wako?
Mama sijui jamani, kwa nini nikufiche? Mimi sijui chochote kinachoendelea.
Hebu sikiliza kwanza. Hivi Kimu hana mwanaume mwingine?
Mapozi ameshabanwa, mke yupo tena, kisa na fedha mke wamemnyang'anya. Mbea amechanganya, kavuruga mada, mke yuko huku kumbe ameacha ndala. Humu ndani kila mtu anafanya najua, vijara pambe udalali wanaujua, jichanganye mademu watakupasua, huku kwetu ugomvi tunaununua.
Mimi sijui bwana.
Amaila usinitanie. Yaani usinitanie Amaila. Unajua niko serious mimi.
Sasa mimi ningekutoka kuambia mwanao katoroka.
Hebu fikiria. Amaila, hii sura yangu naiweka wapi mama yako? Hebu niangalie vizuri. Naiweka wapi hii sura eh? Mungu wangu, hata sijui nifanye nini. Nahisi pressure. Unajua nasikia pressure.
Mama sikia ngwambie. Sisi inabidi tutulize kwanza akili. Kwa sababu kusema tukurupuke, tutajikuta tumeangukia kubaya. Acha kwanza tutulize akili.
Hivi kuna kutuliza akili kweli? Ama kuna kutuliza akili hapa? Eh?
Rahima, basi inatosha. Hivi unajisikiaje? Unajisikia raha na kutudhalilisha kama hivyo? Mbona kila siku kuna nyumba hii, kila siku matatizo? Dada yako ni wewe, dada yako na wewe pia. Kwa nini lakini?
Hivi wewe hapo nimekudhalilisha au nimekupa mfano tu wa kudhalilishwa? Unajua tunadhalilishwa wewe?
Yaani wewe hapo bado hujazalilishwa. Itafikia hatua mpaka tukupe nguo zetu uweze kufua. Maana sisi ndio tunakutafutia chakula. Muone kwanza shwaini mkubwa. Kama kweli unataka heshima, yaani ukitaka heshima yangu mimi, tafuta hela upambanie familia yako. Wewe mwanamume mzima subiria mke wako ndo kuandalie chakula kwa yaani akufanyie kila kitu. Wewe mwanamume au sponsor? Njoo basi tukuoe tukuweke ndani. Shwaini wewe.
Wengine ndoa zao zinawaliza, wengine familia zinawaliza, wengine vikoba vikoba na kopa, mwisho wa siku wanajumiza.
Kaka. Kaka. Kazi unayo. Haki ya Mungu vile.
Unajua mimi nachanganyikiwa. Maila, hebu niambie ukweli, wewe hujui ndugu yako aliko?
Mama, mimi sijui alipo, ndio maana nikakufuata kuleta uhakikisho na wewe.
Hivi unajua navurugwa mwenzio. Hadi nasikia pressure. Tunafanyaje?
Oya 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 mzee baba.
Ah, oya wewe. Tawala vipi hapo?
Sasa mwanangu leo. Sasa Godi mwanangu katufanyia wepesi.
Siku moja moja mwanangu, sio kila mtu anakosa. One time Mungu anakubless unapata. Si unajua? Ya, uhakika.
Mapozi ameshabanwa, mke yupo tena, kisa na fedha mke wamemnyang'anya. Mbea amechanganya, kavuruga mada, mke yuko huku kumbe ameacha ndala. Humu ndani.
Vipi mwanangu, fegi vipi?
Ni gay mwanangu, ni stu mwanangu, unajua tena jua kali.
Taabu mwanangu.
Na watu wataua watu.
Vipi hapo simia mia mwanangu?
Hapo unyama mwanangu.
Sitambui tena mapenzi ya uongo ni wapi ametokea mama tena, welaiti ungejua mapenzi yanauma mama tena, welaiti ungejua, oh, welaiti ungejua mama tena. Chapa mimi ni kwamba ilikuwa ni shosho mwanzo mwisho. Twende pale, nilidanganywa na mapenzi kanali, nikakamata mchumba, hajapo nilifeli mapenzi ya kuntupa, mapenzi yote kweli kanali nilimpa mama, habari zake nazipata.
Sikia. Umesikia Kigoma hicho? Ndio wameshaingia. Mungu wangu, nahisi kufa.
Ila mdogo wangu jamani.
Nahisi kufa mara.
Sasa sikia ngwambie, sikia. Si tu tukapokea wageni. Tuzugezuge kwamba mwali yupo. Wakati ndio kujadiliana tunamtolea wapi mama?
Hivi napata ujasiri gani? Nitakuwa na ujasiri gani kwa fesi wale watu eh?
Wewe jikaze mamangu.
Bwana harusi wenyewe namjua chizi yule. Leo tunadhalilika mwanangu.
Macho mtandao twende. Wewe twende.
Hebu tuende.
Jamani, watu wa Kigoma ndo kama hivyo, nyumbani tumeshafika, ni hapa, nimechoka, nataka nipumzike. Alosema hapana, alosema hapana nani? Nani? Nani alosema nani hapo? Wewe. Wewe.
Ongeza sauti hatukusikii.
Nikome.
Koma mwenyewe.
Kuna jambo la dharura limetokea samani. Naomba Kigoma kizimwe kwanza, kizimwe. Kama ni mchoki, nimechoka na nasikia njaa, nataka nile kabla sijaondoka na mke wangu. Period.
Mapozi ameshabanwa, mke hayupo tena, kisa na fedha mke wamemnyang'anya. Timbwili unalijua, unalijua. Timbwili la uswazi unalijua, mtani kwetu napajua. Atuishi sinza sinza pakishua, mtani kwetu gomvi tunanunua. Timbwili la uswazi unalijua, mtani kwetu napajua. Atuishi sinza sinza pakishua, mtani kwetu gomvi tunanunua. Mara mtu kakabwa, mara mtu kaibiwa, Wadangaji mpaka buku nanunua, nduza mwizi kakabwa, nduza mwizi kaibiwa, Madam Piki baka mwizi namjua. Wengine ndoa zao zinawaliza, wengine familia zinawaliza, wengine vikoba vikoba na kopa, mwisho wa siku wanajumiza. Mapozi ameshabanwa, mke yupo tena, kisa na fedha mke wamemnyang'anya. Mbea amechanganya, kavuruga mada, mke yuko huku